Binadamu ana kitu kinachoitwa taqa, energy, nguvu fulani, na wataalamu wanasema ni kama mionzi fulani au mawimbi fulani yanayotoka kwa kila binadamu. Unaweza kuzalisha nguvu hiyo ambayo ni chanya au ni hasi, yani positive au negative. Binadamu yoyote, lakini sio binadamu tu. Wataalamu wasiokuwa Waislamu wanasema hata viumbe ambavyo tunaviita si viumbe hai, na ilmu hii imekuwa zaidi miaka karibuni. Ajabu, subhanallah, kwamba hata meza yako nyumbani, nyumba yako, ukuta, jiwe, vyote hivi vina energy, vinatoa na vinapokea. Sasa tutaiita kwa lugha ya baraka katika Qur'ani na Uislamu, au tutaiitaje? Allahu alim, kwamba gari yako unayoipanda wewe unaweza ukazalisha ndani ya gari yako energy ambayo ni salbi au ijabi, na ikaweza kuathiri mwingine akiingia pale. Kitaalamu, katika psychology, katika fani ya energy, taqa. Sasa mimi na wewe, na kuna watu ambao kazi yao kubwa, binadamu kazi yake kubwa ni kuzalisha tu energy ambayo ni salbi, ni negative, ni negative. Yaani huyu kwa mujibu wa hadithi mbalimbali, hata usimfanye rafiki, kwa sababu yeye hazalishi ile taqa ijabia, kila mara ni salbi salbi. Yaani akikupigia simu tu wewe mwenyewe unauliza vipi, khairi bwana, kwa sababu siku zote ana masimulizi ya shari tu ya kukera na kutia huzuni na mawazo. Kwa hivyo kama amekuwa ni agent wa kuzalisha hiyo taka, energy ambayo ni negative. Kwa hiyo akikupigia tu simu, vipi hali, salama? Salama huko bwana. Vipi, safi lakini sawa. Kwa sababu gani? Akianza tu masimulizi atazalisha energy ambayo ni negative, ataituma kwako, inaweza kukuathiri. Umeelewana? Sasa Qur'ani, hadithi zinatufunza kwamba tusogeleane karibu na watu ambao wanaweza kuproduce energy ambayo ni positive, yani ni nzuri, ni chanya, sio hasi. Kwa hivyo kuna mtu ukikaa naye unasikia raha, unatamani ukae na yeye mzungumze mara kwa mara. Kuna mtu unachoka mapema, unachoka kabisa. Huyu anakuonyesha kila jambo haliwezekani tu, anakuonyesha upande mbaya tu, kila mara anakusimulia mambo ambayo umesemwa wewe vibaya. Ukitoka katika kile kikao huna hata raha. Ambia umesikia bwana, jamaa pale hivi na hivi, na wewe umezoea kusikia umbea. Ukimaliza tu kusikia ule umbea, ukiondoka pale huna raha, kwa sababu ile energy ambayo inatokana na yale maneno imekuathiri. Sasa katika hili nikakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi nzuri. Mtume anasema katika hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari, innama mathalu aljalisi salihi wa jalisi sui, kwa hakika si jingine mfano wa kukaa kikao na mtu mwema, mtu mwema na mtu mwovu. Kuna tofauti, kwa sababu kuna energy zinazozalishwa kwa lugha ya watu wa ulama, yani watu wa taqa, wa energy, kwamba unapokaa na mtu mwema, unapokaa na mtu mwovu, kuna athari unazozipata. Sasa Mtume anasema ka hamilil miski wa nafikhil kir, ni sawasawa na aliyebeba misk na mhunzi. Yani yule mwema amefananishwa na nini? Na mtu aliyobeba miski. Miski ina harufu nzuri, sio? Na huyu mwingine ni mhunzi ambaye kazi yake ni kuchoma chuma mpaka kiwe chekundu, kisha akipime, akipinde katika umbile analotaka, sio? Kwa hivyo anaishi katika mazingira ya moto mkali, harufu ya vyuma, jasho, Tuone wajhu ashabahi hapa, kwamba uso wa tashbihi hapa ukoje, eneo la tashbihi likoje hapa. Kwa hivyo huyu amebeba miski, huyu ni mhunzi, yuko katika moto mkali, harufu ya vyuma vilivyoungua na jasho, Mtume anasema fahamilul miski imma an yahdhiyaka, kuna vitu kadhaa. Huyu anayebeba miski imma awe atakupatia tu bila gharama yoyote ile, akakuzawadia, akakupaka kidogo, Kapata kidogo harufu ile ya miski, kakuzawadia kidogo, kakupatia eh? Na wewe ukanukia vizuri kidogo. Wa imma an tabtaa minhu, na imma ununue, ukanunua na wewe ile miski kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, na pengine au ukapata harufu nzuri kutoka kwake. Manake ukinusa unanusa harufu nzuri, sio? Kwa hivyo ima amekugaia kidogo au amekupaka kidogo au ukanunua kwake au ukanusa harufu nzuri kutoka kwake. Vyote hivi ni vitu ijabi, ni vitu positive utavipata kwake. Nadhani tumeelewana hapo. Lakini wanafikhul kir, na yule mhunzi sasa, imma an yuhriqa au yahriqa thiyabak, pengine akachoma nguo yako kutokana na ule moto, sio? Wa imma an tajida minhu rihan muntinatan, na pengine au ukapata harufu mbaya ya jasho au ya vyuma vinavyoungua. Sasa hapa haina maana ya kumlaumu na kulaumu hii kazi ya uhunzi. Hapana, ni kazi nzuri, masha Allah, eh? Lakini nukta ya kufanana baina ya mifano miwili ni kile unachokipata kwa huyu na unakipata kwa yule, kwa sababu huyu ni jalisu sui na huyu ni jalisu as-salih. Hii katika lugha ya wenzetu imeitwa ni energy, kwamba unachokipata sio imeitwa tu, wanasema una produce energy wewe binadamu. Yaani nyumba ambayo matusi, shenzi wewe, ile nyumba ile inatawaliwa na energy ambayo ni mbaya. Ile nyumba ina shari, mtu anaweza kuwa saa zote hana huzuni, hana furaha kwa sababu ya energy ile. Na uzuri ni kwamba wataalamu wanasema kwamba mtu anapokuwa ni mwema na anazungumza mambo mazuri, anazungumza kuhusu watu kuishi vizuri, kusameheana, kukaa kwa amani, mtu mwema ana produce, anazalisha kila mara energy ambayo ni nzuri, anaweza kuathiri mpaka watu 2000. Wanasema ile energy anayozalisha anaweza kuathiri mpaka watu 2000 wakaathirika nayo. Sasa kama ambavyo kuna huzuni, kuna hasira na kuna nini? Hofu. Hivi vinaondosha amani, amani ya ndani. Kuna vitu vinaleta amani ya ndani. Cha kwanza ni at-tasamuh, kusamehe. Yaani mtu anapokukasirikia au anapokusababisha ukasirike, anazalisha ile energy, ile taka inakuja kwako. Sasa wewe ukiipokea ukaikubali, utakasirika. Namna ya kurudisha ile isiingie kwako ni kusamehe. Sasa ile taka, nguvu itakayotoka kwako ya kusamehe, itaizuia ile nguvu. Wengine wamefikia mpaka yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata, kwamba wanaweza kuzuia kupitia wema wakazuia ule ubaya, ule ubaya unazuiwa. Lakini lugha ya wenzetu ni energy, na kweli wanasema mawimbi yanazalishwa, mawimbi fulani ambayo yanaweza kusafiri na kuathiri. Kwa hivyo anga lote limejaa hiyo energy. Kwa hivyo kuna kusamehe. Hiyo nukta ya kwanza nasema at-tasamuh, kusamehe, kwamba hii taka ya kusamehe, kwamba umemsamehe. Kumsamehe ni jambo moja, na wewe kuwa umejifunza kutokana na tabia yake ni jambo jingine. Kusamehe sio kuwa mpumbavu. Kusamehe ni kumtambua mtu ukajua namna ya kuishi naye, lakini bila kuwa unamchukia yeye kama yeye. Yaani akipatwa na tatizo na nafasi ya kumuonea huruma, sio kusema ehe, bwana huyu mtu mbaya sana. Kwa hiyo ukiona mtu anahadithia sana, jamaa bwana aliniudhi sana bwana, yani anakubali ile energy, ile negative energy anaikubali, anakubali imwathiri. Lakini mtu anayesimama kumsamehe mtu na akatabasamu akacheka, lakini kajifunza kutokana na ile baya, huyu ameweza kuzuia ile energy mbaya na kuweza kuproduce ile energy, bali ile energy nzuri ndio imeweza kuzuia ile energy mbaya. Kwa hiyo kusamehe. Lakini alhub, neno kupenda, tumesema mara nyingi, sio hivyo ambavyo tumelifinya limekwenda katika masala ya kijinsia tu. Ukizungumza kupenda, mtu anajua ehe, kuna mpenzi hapo. Kupenda kuna mpenzi. La, kupenda ndio sunna. Yani hii dunia yote isingeweza kusimama kama hakuna kitu kinaitwa love, upendo.
Isingesimama, kwa sababu kwanza ni upendo wa Mungu kwa waja ndio unaotufanya tuendelee kuwepo, sio? Halafu sisi tunatakiwa sasa turudishe mapenzi sisi kwa Mwenyezi Mungu, alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hivyo, na ndio tunasema hivi, kuna makhatibu wakipanda mimbar wana produce energy ambayo ni negative tu kwa watu, vitu vibaya tu, wanaonyesha chuki, watu fulani wabaya, makafiri, hao wanazalisha kwa waumini energy ambayo ni nini? Ni salbi, kiasi kwamba kila anayetoka pale ana hasira tu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu amekubali kupokea ile. Lakini mtu anayesimama akazungumza kusamehe, upendo, Mungu anatupenda, madhambi uliofanya Mungu yuko tayari kukusamehe kwa sababu amefungua milango ya huyu, anazalisha ile nguvu ambayo ni positive, ambayo ni chanya. Kwa hivyo anawaathiri wale, na ndio maana Qur'ani inasema hivi, inna Allaha la yuhibbu an tashia alfahisha, kueneza maovu, kuzungumza machafu machafu kuna produce hiyo energy ambayo inaathiri watu. Kuna mtu alikuwa ajui hata mbinu za maovu, anajifunza hapo hapo. Ndio Uislamu unakutaka hata kama ulifanya ovu, lisitiri, fanya mawasiliano na Mungu wako uombe. Hata kama ulimuona muovu kafanya jambo chafu kijamii, ukiweza muite faragha, umsihi. Usiproduce hiyo negative energy kwa watu. Fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Na ndio tulisema mara nyingi kwamba inafikia mahala mpaka mtu anasema kama watu wote wanafanya, imebaki mimi tu. Sasa mimi ni nani? Kwa nini na mimi nisifanye? Kwani nikifanya nimefanya ajabu gani? Mbona kila mtu anafanya? Inabaki unajiona kama malaika anachotembea tu peke yake pale, watu wote wabaya. Kwa hivyo kwa nini na wewe usifanye? Hakuna la ajabu ukifanya, sio? Kwa hivyo utaona mazingira yanavyokuwa polluted ikiwa mtu ataeneza mambo machafu kwa kuyasema au kwa namna nyingine. Kwa hivyo utaona alhubbu ni kupenda. Mpende hata adui yako, lakini kuwa na tahadhari na yeye. Kwa hivyo ndio maana hata wa mitume wa Mwenyezi Mungu walipokuwa wakifikisha ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wana mapenzi sana kwa wale ambao wanawafikishia. Yaani walionyesha mapenzi yao. Yule ni kafiri, ni mkanushaji, wewe umetumwa kwake, onyesha mapenzi kwake. Ndio rahisi yeye yani ile energy ya mapenzi itamuathiri, atakuwa mwepesi kukubali yale. Lakini ukiweka ukuta wa chuki, na yeye hatozalisha ila chuki dhidi yako. Sasa katika hali kama hii, ujue kwamba mapenzi haya yanaanza kwa Mwenyezi Mungu, yanaishia mpaka kwa kiumbe cha mwisho kabisa.